Simu kuna mtu kubwa wapi? Fanya haraka njoo kumwangalia yeye mwenzio, kakaangu mama. Yeye kakaangu jamani. Mama. Mama. Mama.
Kwa majina naitwa Scholastica Solomon Ndunga, ni kaimu afisa mahusiano hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Siku ya leo tumeweza kupokea mwili wa marehemu ambaye inasadikika ameletwa na polisi, amesadikika amepatikana kichangani. Kwa hivyo jinsia ni ya kiume, lakini pia miaka imefahamishwa kwamba ni miaka 45 na majina pia yameweza kufahamishwa kwamba ni Shaban J Joka. Kwa hivyo kwa utaratibu, maana yake huu mwili umehifadhiwa katika mochwari yetu ukisubiria taratibu sasa zingine ambazo zitaletwa na vyombo vya usalama.
Mimi naitwa Rashidi Ali Maulidi Joka, ni mkazi wa Mafisa, lakini mimi mwenyewe naishi Mji Mpya maeneo ya Kaloleni. Nimepatwa na msiba wa ndugu yangu anaitwa Shabani Joka. Yeye ni mkazi wa hapa Mafisa maeneo ya Makondeko Mfungo wa Kinywa. Vile vile alipotea tangia tarehe 12 na nimejaribu kumtafuta kwa ndugu jamaa na marafiki hadi polisi hadi hospitali, tulikuwa hatujafanikiwa kumpata. Nikatoa taarifa kwa bodaboda, kwa madereva wa teksi, kwa madereva wa bajaji, ili ambaye yote anomfahamu akimuona aweze kunisaidia kunitambulisha kwa njia ya simu. Nikagawa namba za simu, yoyote ambaye anomuona ili anipe taarifa. Lakini leo asubuhi nimeamka, nilitaka niende mochwari nikafuatilie kwamba nijue kwamba yupo mochwari au vipi. Nimefika asubuhi naenda zangu kule, nikapigiwa simu na mtu wa kwanza, ameniambia kwamba kuna mwili upo maeneo ya huku Kaloleni, lakini upo maeneo ya kule mtoni kule, maeneo ya kwenye mabwawa. Nikaambiwa njoo muangalie kama ni ndugu yako au sio. Nikasema sawa, nakuja. Nikapigiwa tena na taarifa na bodaboda mwingine, akaniambia kwamba sasa hivi wanampakia kwenye mwili, wewe subiri maeneo ya hospitali ya mkoa uje umwangalie huko huko kama ni ndugu yako au sio, utatujulisha. Nikamwambia sawa. Mimi nikasubiria getini kwenye geti la hospitali ya mkoa. Nilipofika pale na mwili nao ulikuwa unafika na gari la zimamoto pamoja na bajaji. Basi nikaenda pale nikafunuliwa. Baada ya kufunuliwa nikamgundua ni ndugu yangu.
Na vipi kabla ya hapo, ni issue gani labda ilikuwa inamkumba ndugu yako kabla ya kumpata umauti?
Ndugu yangu kabla hapo, siku ya Jumapili alichanganyikiwa kiakili na tukamkamata tuwe tukampime malaria. Baada ya kufika mimi pale alipokuwa eneo la tukio, nikamchukua na kidogo akili zake zilirudi, tukaenda wote hospitali, nikampima, akaonekana malaria hana, ila ana UTI kali, akaandikiwa sindano. Baada ya kuandikiwa sindano, mimi nilikosa hela ya kwenda kumchoma hizo sindano 5. Nikaamua, ilivyofika saa 4 usiku, mimi nipo nyumbani nimepumzika, namuona yeye katoka huko amekuja mpaka kwangu, amekaa mlangoni chini. Nakwambia mdogo wangu, acha nipumzike hapa, kuna watu wananikimbiza na wanataka waniue, wamenishikia visu, wananikaba, wanataka waniue. Mpaka nimefika hapa chupuchupu, ningekufa mdogo wangu hapa. Nikamwambia basi ingia ndani, nikamnyenyua akaingia ndani. Kuingia ndani akakaa pale, nikamtuliza akatulia. Hapo hapo nikamwambia basa twende mimi na wewe ili ukalale nyumbani. Anakwambia a, mimi nyumbani kwenda kulala siendi, wataniua. Bora hapa twende hata kazini kwako nikalale kule kazini kwako. Najua wewe hapa una chumba kimoja una familia, twende kazini kwako. Ana tatizo na mtu wote, lakini tangia hii tatizo lianze ndo alikuwa ananiambia kwamba mi kuna watu wananifuatilia, wanataka waniue, wanataka wanipige, lakini hajaniambia ni nani au ni yupi, hajaniambia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.